Sina haja ya habari yako.
Shi.
Mimi nimekuja hapa nataka lile swala. Tuna siku ya ngapi leo?
Leo siku ya sita kweli, si ya saba.
Ya sita.
Lakini ni hivi, mwe tulivyoahidiana hizi kazi tulizifanyia kule ofisini kwako, kwani unifuata hadi nyumbani mpaka mke wangu aje ajue na majirani wakijua kama mimi mshirikina itakuwa noma. Kwa nini unifuata mpaka nyumbani?
Sasa nisikilize basi. Nisikilize vizuri. Pata hela yangu au sipati? Sina haja ya maelezo yako ya mke wako kujua kaenda wapi, kafata nini, hilo sina haja hilo. Mimi ninachofuata hela yangu.
Yako na hela yako napata.
Napata lini hela yangu?
Nakupa.
Kwa hiyo unataka kunifanyia usanii?
Sio sanii. Hela yako napata.
Ndio shida yangu.
Hela yako napata.
Napata lini napata?
Kesho kutwa, kesho kutwa uhakika.
Kesho kutwa.
Mimi usije wewe sitakufuata.
Kesho kutwa. Maana ulivyokuja umekuja kiamani na kiupole na shida, kiukarimu, kibusara, na mimi nimekusaidia. Na kazi yako natumaini imekwenda vizuri. Shida yangu hela ni leo. Kama sipati leo basi utaona.
Leo
Siongei sana, utaona kinachotokea.
ha
Kikubwa nataka hela yangu leo. Kama leo haijaja hela yangu, basi utajua mwenyewe. Utaona kinachokutokea. Kikubwa mimi namwachia Mungu.
Sasa hivyo ukisema hivyo nakosea. Sasa kuna deki kwani unifuata mpaka nyumbani? Afu huyu jamaa huyu kuna dadeki huyu. Huyu jamaa hivyo ana akili timamu, huyu jamaa wamemloga nini mshikaji? Waganga nao muda mwingine wanalogwaga. Ha. Unifuata hadi nyumbani.
Niambie.
Sijaamini.
Ndio.
Sijaamini kwa mfumo gani ninavyokuambia.
Eh.
Bwana. Hawa watoto vipi tena huko? Familia, umeongeza familia nini mwanangu?
Ah, kama kawaida, si unajua tena. Nishakula nini ile?
Tayari. Huyu jamaa mbaya kama pale kila siku unaongeza familia, wewe jamaa mbaya sana, nimekukubali.
Kama Pemba hivi.
Bwana mwanangu, nimekuja kukupa taarifa. Bwana mimi mwizi wangu nimemjua. So nakumbuka mimi nilikwambia mwanangu niliibiwaga simu.
Ah, nishakumbuka.
Kipindi kile, basi mwanangu mimi mwizi wangu nimemjua.
Ndio.
Bwana kadata sasa hivi afya yangu kawa yani zezeta si zezeta, chizi si chizi, zombi si zombi mwanangu.
Haeleweki. Ulienda wapi rafiki yangu?
Kwa jamaa mmoja salokole mmoja huyo anapiga vyombo huyo jamaa. Mama balaa yani huyo jamaa anakoroga na ti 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 afu anakupiga hapa.
Eh. Ah?
Mimi mwanangu alivyonipiga hapa, nilijua amenipiga risasi ujue. Kumbe vile vyombo vyake mwanangu. Basi huyo jamaa mwanangu kachizika sasa hivi mwanangu.
Au sio?
Iliyodogomeka. Sasa hivi kawa chizi.
Ah?
Chizi la milele mwanangu anatoka.
Sasa hivi.
Mwanangu. Nikupa siri. Dadake yule kapita hapa. Atajua mwenyewe bwana. Amesikia hajasikia atajua mwenyewe. Akisikuwa na loga familia nzima.
Wewe noma.
Mimi noma. Noma.
Sasa una roho mbaya.
Mbaya. Wewe kumbe umenishtukia.
Wewe una roho mbaya.
Mimi naomba ya kweli. Watoto wajifahamu wajizi vijizi vile.
Kwa hiyo
Nimepiga chuma. Sasa hivi anaendesha gari bila nani? Bila breki,
sasa mimi na issue yangu moja hiyo. Nataka unisaidie ulipoenda, mimi nataka niende.
Usijali.
Au si?
Wewe nitakupeleka. Hilo swali limeisha.
Au si?
Limeisha hilo.
Basi tuombe Mungu.
Yani kaifa, wewe sema kaifa, limeisha hilo swala.
Amina.
Muda wowote na saa yoyote ni
Basi sawa. Basi haina shida.
Afadhali nilipokuta Kapidi.
Nini tena?
Nimemwona yule pale Chanki yupo na mwenzake wanahadisia kuhusu habari za mdogo wetu Beka.
Yaani kwamba Chanki wanaongea habari za mdogo wetu Beka.
Ndio, nimewakuta.
Ehe. Walikuwa wanaongea kitu gani?
Mama, tatizo la kaka Beka ndio kasababisha.
Sister, sikiliza, afu toa mawenge ujue. Sikiliza kwanza kwa Chanki ndo kafanya majanga yote kwamba mpaka dogo pale nyumbani hayuko sawa.
Kweli mimi nakwambia kweli Kapidi. Ndio. Ndio huyo huyo ndio. Ndio haipo sawa kwa sababu kaka yuko pale, wako pale anaongea na mwenzie.
Maana Chanki anajikuta yeye mafia, Chanki anatuharibia mdogo wetu, afu dakika za mwisho sisi tunaishi naye tukiendezi ndezi kiolela yani mwana.
Ndio twende ndio.
Twenzetu kwa huyo mwana. Mimi nilikuwa na ratiba zangu lakini navunja kila kitu, twenzetu tumfuate huyo bwege.
Twende. Ndio twende. Twende. Kaka, niliwakuta hapa. Walikuwa hapa na mwenzie.
Umewakuta hapa. Una uhakika manake.
Hapa ndo nimewakuta na mwenzie.
Sasa uko wapi?
Sijajua lakini wako baba yeye kakaa hapa, mwenzie kasimama hapa.
Kwa hiyo sister utakuniambia kwamba Chanki kote anakotoka huko anakuja hapo ndo anataka habari zake stori zake za kishamba shamba.
Hapa ndo nimewakuta hapa ndo wanaongea ndio. Hapa.
Sikia. Inawezekana akatuona afu Chanki katukimbia. Umesikia?
Ila sio kesi. Twende kwake. Twende kwake.
Kwake tunapajua wote wenzetu kwake.
Twende kwake.
Sasa mpambamba.
Namna gani? Wewe mwanamke wewe bwanako yupo humo?
Mbona umekuja bila salamu?
Salamu yetu kusisi chochote mume wako yupo.
Hayupo.
Hayupo. Sasa sikiliza, mpe taarifa bwanako. Bwanako namrudia.
Yaani kafanyaje?
Bwanako ajikuta kenge anaita umafia. Bwanako mwambie mwamba katinga na mwamba atakurudia tena. Umesikia? Sister, tuenzetu. Ila bwanako mwambie namrudia.
Mke wangu. Nimerudi. Nimerudi mke wangu hapa na mapukuta pukuta kama yote. Kwanza naomba kaniletee maji ya kunywa kwanza maana na kiu kweli kweli mke wangu. Na kiu ile mbaya. Kati ya vitu ambavyo nimevipatia cha kwanza kuchagua wewe tu. Mtoto mzuri wewe. Mpaka najionea wivu mwenyewe. Anijikaa mwenyewe natamani hata nijiteke. Asante mke wangu. Asante sana mke wangu. Za hapa mke wangu.
Bro, mume wangu umerudi. Selina kapita na kakake wamekuja hapa nyumbani.
Wanasemaje?
Wanakuulizia.
Waniulizia mimi?
Ndio.
Haina shida, haina shida. Usijali.
Kwani umefanyaje?
Hamna tatizo mke wangu. Hamna tatizo. Wewe usio na wasiwasi.
Sawa mume wangu.
Wamesema kitu gani kingine?
Wanakutafuta.
Wanitafuta? Hata mimi nilikuwa nawatafuta. Hajakwambia kitu chochote kingine?
Hamna, aliniambia tu anakutafuta.
Basi haina shida mke wangu. Twende ndani. Hiyo sio swala kubwa. Twende ndani mke wangu.
Sawa.
Karibu karibu kijana.
Asante sana, asante sana mtaalamu.
Karibu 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 kijana wangu.
Asante sana, asante sana mtaalamu, asante sana.
Karibu tena kina babu, kina babu, kina babu, kina babu, kina babu. Mwika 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 mwika. Ewa.
Pale pale nyumbani.
Kwanza weka sadaka yangu kwanza. Weka sadaka yangu ya mwanzo ndio mengine yafate. Kina babu, kina babu.
Hela yako hii hapa.
Weka hapa.
Hela.
Weka.
Ndio mimi bwana nimekuja mtaalamu.
Ndio ndio.
Bwana mimi nimekwama ndugu yangu bwana na shida ndugu yangu. Pidfour na mwenzake. Yaani sasa hivi wanaletea zengwe mbaya. Nipata kusikia na mapanga kabisa. Yaani unakuja nyumbani na mapanga. Kwa hiyo nachotaka mimi mtaalamu uwazime.
Hilo kazi ndogo sana kijana. Hiyo kazi ndogo sana kijana.
Ninaomba uwazime wale jamaa mawili. Ule Pidfour mwenyewe akili zake yeye mbili. Kwa kama vipi ukimuongezea na uchizi yule jamaa naye itakuwa ndio itakuwa vizuri zaidi.
Hebu andika majina yao.
Niandike.
Andika majina yao. Kazi ndogo sana.
Na nukta na hapa chini nimeweka saini yangu hapa.
Sawa.
Ndio.
Ewa. Sasa nisikilize vizuri. Mimi nitaongea na kina babu.
Ndio.
Swala hilo niachie mimi.
Ndio.
Umeelewa vizuri kijana?
Nimekuelewa vizuri mtaalamu.
Ewa, hapo unaweza ukaenda kijana wangu.
Hapa naweza nikaenda.
Nenda.